Je, hujambo? Hiki ni kipindi cha Neno na ninaamini ulishakitambua kwa kitambulisho hicho. Sasa tumsikilize mchungaji Geoffrey Wanjala Munialo ambaye atatubariki na neno la Mungu.
Ndiyo msikilizaji wangu, hujambo? Karibu tena kwenye kipindi cha Neno, na ni mimi Pamela Omodo ambaye ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Karibu tubarikiwe pamoja. Hebu tupokee baraka za kwanza kupitia wimbo ufuatao, kisha mchungaji Jeffrey Wanjala Munialo atatuletea neno, ikiwa leo ni somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo. Karibu msikilizaji.
Don't give me church, don't give me prayer, don't give me lies. I really don't want to care. I want the truth. I can't escape. I read my Bible. I know I'm in the last days. I'm tired of hate. I'm tired of crying. Please show me, God, how to live in this time. Amini, amini neno lake. Amini, akutakia mema. Amini, na moyo wako wote. There are troubled times. There are days of fear, but Jesus said, be of good cheer. They'll tell you this, I'm sure they'll tell you that, but I'm the only way, the only truth, and the life. Neno la Bwana nalo ni ngome, wenye haki walikimbilialo. Mbingu dunia na zitapita, ila neno hilo litasimama.
Siku hii ya leo, rafiki msikilizaji, ni yenye mibaraka kutoka kwake Mungu, kwa kuwa ametupa ili tuendelee kumjua kwa njia hii ya kujifunza neno lake kutoka kwenye Biblia. Tumaini langu ni kwamba Yote ambayo tulitangulia kujifunza, hasa kuhusu hatua za kulisoma neno la Mungu, ni mambo ambayo umeyatilia mkazo maishani mwako. Napenda kutajia mambo hayo saba ambayo ni ya msingi kwako kuelewa Biblia ambalo ni neno lake Mungu. Kwanza, tangulia kwa maombi mbele ya kuchukua Biblia ili uisome. Unapofanya hivyo, Roho wa Mungu atayafungua macho yako, nawe utayaona maajabu katika neno lake na pia kukua katika ufahamu wake. Pili ni kulisoma neno la Mungu, yaani Biblia. Iwapo wataka kujua Mungu jinsi alivyo na kuyajua hayo ambayo amenena kujihusu na kuhusu maisha yako, hauwezi kupata habari hizo kutoka kwenye sehemu nyingine yoyote ile, bali ni lazima kuzipata kutoka kwenye Biblia ambalo ni neno lake Mungu. Hii ni kama vile kusema kwamba ukitaka habari za kawaida waweza kuzipata kwa usawa kutoka kwenye jarida zilizopo. Unapofanya mambo kama haya, hiyo si mwisho, maana wahitajika kusoma kwa bidii au kujifunza kutoka kwenye neno hilo. Na kwa kuwa waanza kwa maombi, lile ambalo litafanyika ni kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu na msaidizi atakufunza na kukuweka katika kweli yake Kristo, kwa kuwa lolote ambalo atalisikia kutoka kwa Kristo, hilo ndilo atakupa. Ndugu msikilizaji, haya ambayo nayanena ni yale ambayo tuyapata kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 aya ya 16 na 17, ambapo neno la Mungu lasema hivi: nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Pamoja na haya maandiko ni yale ambayo tuyapata kwenye sura ya 16 ya hiki kitabu cha Injili ya Yohana, tukisoma kwenye aya ya 13 hadi aya ya 15, ambapo neno la Mungu lasema hivi: lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kwa haya, ndugu msikilizaji, naona hapa kwamba njia nzuri ya wewe kuyafahamu mambo ya Mungu na yale yanayokuhusu ni kwa kuwa na ushirika mzuri na Roho wa Mungu, maana huyo ndiye Kristo alituachia. Nimesema kwamba soma kwa bidii au kwa nia ya kujifunza neno lake Mungu. Baada ya kufanya jambo hilo ambalo ni la tatu, kuna hatua hii ya nne, nayo ni lazima iwapo utafaidi kutoka kwenye neno hili la Mungu. Nalo ni kwamba ni lazima neno hili ulitafakari. Hii ni kama vile neno la Mungu kwenye Zaburi ya kwanza, ambapo lasema hivi kwenye aya ya kwanza na kuendelea: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake hutafakari mchana na usiku. Kwa hivyo rafiki yangu, mara moja waona uheri alio nao huyo mtu ambaye hulitafakari neno la Bwana. Nitakuuliza usome Zaburi hiyo yote ili umakinike kuhusu hali yako utakapoamua kulitafakari neno la Bwana. Pamoja na hili ni hayo ambayo yapo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 6 hadi 9, ambayo yasema hivi: na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Jinsi ilivyo, rafiki msikilizaji, ni wazi kwamba Mungu aliwataka watu hawa wasiyasikie tu maneno yake, bali kila waendako na katika lolote watendalo yawe ni kulingana na neno lake. Nalo hili watalifanya kwa njia moja, nayo ni kwa kulishika neno hili kwa bidii na kuliweka mbele ya macho yao daima na kulinena wakati wowote ule. Na kama ilivyokuwa kwao, ndivyo ilivyo na kwetu pia, iwapo tutaziona baraka zake Mungu maishani mwetu. Kumbuka kwamba Yoshua baada ya Musa mtumishi wa Bwana kufa, Mungu alimwambia hivi kwenye aya ya 8 na 9. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Hili ambalo twalisoma kwenye kitabu cha Yoshua ni jambo ambalo latuonyesha mara moja kwamba iwapo tutalitafakari neno lake Bwana mchana na usiku, basi tutafanikiwa na kuwa jinsi ambavyo Mungu atuhitaji kuwa. Ndugu yangu, naamini kwamba ufanisi ni jambo ambalo walihitaji maishani mwako, lakini hautaufikia ufanisi ule kwa kupita njia ya mkato, yani kwa kukiri tu, bali ni lazima kutenda hili ambalo Mungu alimwagiza Yoshua. Ukweli wa mambo ni kwamba Yoshua alibarikiwa, nawe ukifanya hivyo, wewe pia utabarikiwa. Kisha jambo la tano ni kusoma hayo ambayo wapendwa wengine wamefunuliwa kuhusu neno hili la Mungu, yaani Biblia. Kwa hili nina maana ya kusoma vitabu ambavyo vyahusu mafunzo ya Biblia, ila ni lazima wewe kwanza uwe umesoma kibinafsi, nawe watafuta kujua lile ambalo Mungu amemfunulia ndugu yako kuhusu sehemu uliyoisoma. Nalo jambo la sita ambalo pia ni la lazima ni kulitii neno lake Bwana kama vile ambavyo limeandikwa kwenye Biblia. Sina maneno ya kusisitiza hili nilisemalo, kwa kuwa Mungu mwenyewe ataka tulitii neno lake, kama vile Kristo pia atuagiza kwamba iwapo twampenda tutazishika amri zake. Kwa hivyo hilo ni jambo la msingi sana, kwa kuwa utii wako kwa neno hili la Mungu ndiyo ishara kwamba umefahamu hilo ambalo waliamini. Halafu hatua ya saba ambayo ni ya mwisho pia ni hiyo ya kushiriki na wenzio hayo ambayo umejifunza kutoka kwenye neno lake Bwana, yaani Biblia. Kumbuka Kristo alisema kuwa hilo ambalo tumepokea kutoka kwake tulisambaze kote katika mataifa yote na kuwafundisha watu, ili wao wasio na ufahamu wapokee ufahamu huo na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Imani yangu ni kwamba hilo ndilo utatenda, Roho wa Mungu akiwa msaidizi wako. Na sasa rafiki yangu, naona ni vyema tugeukie somo letu la leo ambalo ni utangulizi wa kitabu cha Mwanzo. Kitabu hiki cha Mwanzo chafungua Agano la Kale na kile kitabu cha Injili ya Mathayo ambacho naamini kwamba ni msingi wetu kuelewa maandiko matakatifu kikamilifu, ndicho chafungua Agano Jipya. Vitabu hivi viwili ni vyenye umuhimu sana kwetu katika kuelewa hayo ambayo Mungu anena pamoja nasi. Kabla hatujaingia kiundani katika kitabu hiki cha Mwanzo, nitakuuliza ujaribu kama iwezekanavyo kwa upande wako usome kitabu hiki mfululizo, ili tutakapoingia kwenye kitabu chenyewe utakuwa kwenye hatua moja nami. Utakapofanya hivyo, utakuwa mwenye kubarikiwa zaidi, maana lile ambalo nitakuwa nikifunza au kuelezea tayari utakuwa umetangulia kusoma. Kwa kifupi, napenda nikupe muktasari wa kitabu hiki na yale ambayo tutajifunza. Kwanza, nahitaji uelewe kwamba kitabu hiki cha Mwanzo ni mwanzo wa maandiko yote. Katika kitabu hiki kuna mengi ambayo yashughulikiwa kwa mara ya kwanza. Kuna habari kuhusu uumbaji, mwanadamu, mwanamke, dhambi, sabato, ndoa, jamii, kazi, maendeleo ya binadamu, utamaduni na desturi, mauaji, dhabihu, watu katika hali zao kama vile tuona leo, yani rangi zao, kabila, ukombozi, miji na mengineyo mengi. Pamoja na mambo kama haya, utapata kuna habari ya vizazi ambayo ni historia kuhusu familia hizo za kwanza. Nayo hayo ni muhimu kwetu kwa kuwa sisi ni sehemu moja ya hiyo jamii ambayo twapata habari zake kutoka kwenye kitabu hiki cha Mwanzo. Pia kuna watu kadha wa kadha ambao twapata habari zao hapa. Kuna Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Yusufu, Farao, nduguze Yusufu na wengineo. Ibrahimu na uzao wake wote waendelea kubarikiwa na Mungu, hii ikiwa kwamba yeyote ambaye alihusika nao pia alibarikiwa. Lutu alibarikiwa kama vile ilivyokuwa Abimeleki, Farao na wengine zaidi. Kwenye kitabu hiki ndipo maneno fulani fulani yaonekana kwa mara ya kwanza. Hii ni kama vile neno hilo agano. Naye Bwana Mungu ajidhihirisha kwao kina baba wa taifa la Israeli kwa njia tofauti, hasa kwa Ibrahimu.
Madhabahu ni jambo ambalo laonekana sana katika kitabu hiki. Wivu katika nyumba au jamii yatajwa kwenye kitabu hiki kwa mara ya kwanza. Nayo nchi ya Misri yajitokeza moja kwa moja tena kwa uwazi sana kuliko sehemu nyingine katika maandiko haya. Hukumu juu ya dhambi yatajwa kwenye kitabu hiki kama vile ilivyo kwamba kuna ushahidi wa neema ya Mungu kutangazwa. Basi ndugu msikilizaji, tunapokaribia na pia tutakapokuwa tukiendelea katika mafundisho yetu kwenye neno hili la Mungu, ni vyema uwe na picha ya jumla kuhusu hilo ambalo lipo. Soma kwa njia ya kufahamu hayo yaliyomo kwenye maandiko, kisha baada ya hapo hakikisha kwamba umerudia na kuanza kuchambua hayo ambayo umeyasoma. Hili nakwambia kwa kuwa twaishi katika nyakati ambapo kuna vitabu vingi mno. Kila mara wapata kwamba vitabu kwa mamilioni vyachapishwa vya kila namna na hali, vyote vikisomwa kwa bidii. Lakini je, ni muda upi ambao watumia katika kusoma neno la Mungu? Mara nyingi sisi hudhani kwamba twapata maendeleo ya kiroho kwa sababu ya kusoma vitabu vingi kweli, hasa vitabu ambavyo yaliyomo yakubaliana na mawazo yetu na jinsi ya kufikiria, au huwa ni habari za kukubaliana na mengi ambayo twafahamikiana nayo, lakini machache ambayo twayapokea kwenye vitabu hivyo havidumu. Ndiposa ni jambo la busara kufahamu kwamba lolote ambalo walipokea pasipo ya kupigania, mara nyingi utapata kwamba halina faida hata kidogo kwako. Ikiwa kwamba, ndugu msikilizaji, hazina kuu ambazo zipo katika asili ni lazima kuzitafuta kwa hekima, maarifa na ujuzi. Habari gani hizo za neema? Dhahabu ni lazima kuchimba migodi, nayo mafuta ni lazima kufanya vivyo hivyo. Je, itakuwaje hayo ambayo yapo kwenye neno la Mungu? Kwa kweli ni lazima kufanya bidii kulisoma neno hili na kuchunguza maandiko katika undani wake, ili kweli na hazina zilizomo tuzipokee na kuzifanya kuwa zetu katika maisha haya kwa utukufu wa Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu. Iwapo twahitaji Mungu kunena nasi kama vile hajafanya katika maisha yetu, ni lazima kulifanya neno hili lake kuwa kwetu katika hilo ambalo lajinena kuwa lenyewe kuwa. Biblia ni kitabu ambacho kitakunenea kuliko vitabu vinginevyo vyovyote ambavyo waweza kuvisoma. Katika kitabu hiki cha Mwanzo twaweza kukigawanya mara mbili, kutoka sura ya kwanza hadi 11, hiyo ni sehemu ya kwanza, kisha kutoka kwenye sura ya 12 hadi mwisho wake, yani sura hiyo ya 50, ni sehemu nyingine tena kamilifu. Sehemu hizi mbili ni tofauti kwa njia kadha wa kadha. Sehemu ya kwanza yahusu habari za uumbaji hadi Ibrahimu, nayo sehemu ya pili yawahusu watu. Twampata Ibrahimu mtu wa imani, kisha kuna Isaka mwana aliyependwa, halafu kuna Yakobo mwana aliyechaguliwa na kunidhamishwa, na baadaye twakutana na Yusufu katika mateso yake na utukufu wake. Ijapokuwa tuweza kutumia hiyo kuwa ni sehemu kuu katika kitabu hiki cha Mwanzo, napenda ufahamu kuwa kuna habari kuhusu nyakati. Sura za kwanza 11 zatimia yapata zaidi ya miaka 1000 kadhaa, nayo sehemu ya pili yatimia kama vile kwa muda wa miaka 350. Unapotazama kwa umakini kutoka kwenye sura ya 12 ya kitabu hiki cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, miaka ambayo ipo pale ni zaidi ya 2000. Kwa hivyo unaposoma kutoka kwenye sura ya kwanza hadi 11, tayari umemaliza nusu ya Biblia kwa habari za muda. Kwa msingi wa ufahamu huu, ni vyema kujua kwamba Mungu alitupa sehemu hiyo ya kwanza kwa sababu na kusudi. Au wafikiri kwamba mkazo wake Mungu kwenye neno lake ni kwenye sehemu ya kwanza katika Biblia au hiyo ya mwisho? Je, si ni wazi kwamba akazia au kusisitiza mno kwenye sehemu ya mwisho? Sehemu ya kwanza, kama vile nimetangulia kusema, yahusu uumbaji, ila hiyo sehemu ya mwisho yahusika sana na mwanadamu, mataifa na huyo mtu ambaye jina lake ni Yesu Kristo, ambaye pia ni Masihi na Mwokozi. Mungu alikuwa na umuhimu sana na Ibrahimu, kama vile twapata habari zake kwenye neno hili kuliko habari za uumbaji. Ni kwa jinsi hiyo tu ndivyo Mungu akudhamini, ndugu msikilizaji, kuliko maumbile ambayo twayaona sasa hivi. Mfano ambao naweza kukupa ni huu kwamba kwenye sura 89 za vitabu vyote vya Injili ni sura 4 tu ndizo zazingatia maisha yake Bwana Yesu, ilhali zile 85 zashughulika na miaka yake ya mwisho ambayo ni miaka 3.5. Hivyo basi mwenzangu, Roho wa Mungu atilia mkazo katika miaka yake Kristo ya mwisho na siyo hiyo ya kutangulia.
Unapotazama sura 27 za mwisho katika vile vitabu vya Injili, utapata kwamba zingatio ni kwenye siku 8 za Kristo za mwisho. Na je, sura hizo zahusu nini? Sura hizo zahusu mauti yake, kuzikwa na kufufuka. Sehemu hiyo ndiyo yenye umuhimu wote katika vitabu hivyo vya Injili. Kwa lugha nyingine, Mungu ametupa habari hii njema kama ilivyoandikwa kwenye vitabu vya Injili, ili sote tuamini kwamba mwana wa Mungu Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuliwa, ili kila anayemwamini ahesabiwe haki bure mbele zake Mungu. Basi naweza kusema kwamba sura za kwanza 11 kwenye kitabu cha Mwanzo ni kama utangulizi wa Biblia, na twahitaji kutazama sura hizo kwa jinsi hiyo. Ila hii haina maana kwamba tutazipuuzilia mbali sura hizo, la, kwa kuwa tutachukua muda wetu mzuri tu kujifunza na kufahamu yaliyomo humo. Kitabu cha Mwanzo ni chimbuko la kila kitu, maana hapa ndipo twapata mwanzo wa kila kitu. Kitabu cha Mwanzo ni kama ua ambalo lachanua na kufikia kila sehemu kwenye Biblia. Mojawapo ya njia ambazo tuweza kugawanya kitabu hiki ni kutumia vizazi pia. Hii ni kama ifuatavyo. Kwenye sura ya kwanza hadi sura ya pili aya yake ya 6 twapata mwanzo wa mbingu na nchi. Kisha kwenye sura ya pili aya ya 7 hadi sura ya 6 aya ya 8 twapata vizazi vya Adamu. Nayo sura ya 6 aya ya 9 kuendelea hadi sura ya 9 aya ya 29 kuna vizazi vya Nuhu. Sura ya 10 hadi sura ya 11 aya ya 9 twapata vizazi vya wana wa Nuhu. Kuanzia sura ya 11 aya ya 10 hadi aya ya 26 twapata vizazi vya wana wa Shemu. Halafu kwenye sura ya 11 aya ya 27 hadi sura ya 25 aya ya 11 kuna vizazi vya Tera, na baadaye kuanzia aya ya 12 hadi aya ya 18 twapata vizazi vya Ishmaeli. Navyo vizazi vya Isaka ni kuanzia aya ya 19 ya sura hii ya 25 hadi sura ya 35 aya ya 29. Na kwenye sura ya 36 aya ya kwanza hadi sura ya 37 aya ya kwanza twapata vizazi vya Esau, na kisha kumalizia vizazi vya Yakobo kwenye sura ya 32 kuanzia aya ya pili hadi sura ya 50 aya ya 26. Yote haya msikilizaji, twayapata katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni kitabu ambacho chahusu vizazi au jamii. Tunapotazama kitabu hiki kwa jinsi hiyo, itakuwa msaada kwetu, kwani tutaelewa hilo ambalo lipo kwenye kitabu hiki. Huo ndio utangulizi wetu, na sasa nataka tuone tutakayoyashughulikia kwenye sehemu ya kwanza, nayo ni kuingia kwa dhambi katika ulimwengu. Kwenye kipengele cha kwanza tutajihusisha na uumbaji na mengineyo. Kwa sasa lile ambalo wafaa kufahamu ni kushikilia jinsi hii ambayo nimekutajia ya kuona na kusoma kitabu hiki. Kumbuka kwamba Mwanzo ni kitabu cha mianzo. Na kwa hayo naona ni vyema tuombe pamoja, ili tutakapokutana tena kwenye kipindi kijacho tuwe na utayari wa kuingia katika somo letu. Na tuombe. Mungu tena Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, shukrani na sifa ni zako, kwa kuwa kwa wema wako umetuwezesha kuyafahamu haya ambayo tusingeliyafahamu kwa vyovyote vile. Naomba kwamba tunapoingia katika mafundisho ya neno lako, Roho wako aliye mwalimu na msaidizi atakuwa pamoja nasi ili kutusaidia na kutuongoza katika kweli ya neno lako. Ombi langu ni kwamba katika yote ambayo tutajifunza kutoka kwenye neno lako, tusaidie kuuona ukuu wako na jinsi wastahili maisha yetu. Zaidi Bwana, naomba kwamba utatufahamisha jinsi watuthamini sisi kuliko vitu vinginevyo vyote. Msaidie mpendwa msikilizaji, na pia umpe afya na fursa ya kulisikia neno hili, ili kweli yako hii ipate kumweka huru na kumwendesha wokovuni. Haya nimeomba katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu, amen. Ndugu msikilizaji, mimi sina mengi ya kusema ila kukufahamisha kwamba kufikia hapo sasa tu tayari kuingia kwenye kitabu cha Mwanzo. Usikose kuungana nami, kwa kuwa Mungu ataka ufahamu na kujua hayo ambayo ni mwafaka kwako, ili usimame wima na kumtukuza katika yote maishani mwako. Na hadi tutakapokutana tena, ni mimi mchungaji wako Jeffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.
Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, na hadi wakati mwingine, ndimi mtayarishi wa kipindi hiki Pamela Omodo nikikuaga nikisema Bwana akubariki na neno litaendelea.
Ndiyo msikilizaji wangu, neno ni lazima liendelee. Kwa hivyo, hebu tuandikie utueleze jinsi hili neno la Bwana linakubariki. Anwani yetu ndiyo hii: Trans World Radio Burundi, Rohero, barabara la JRR namba 27, Bujumbura, Burundi. WhatsApp, SMS na kupiga simu ni kwenye namba 71 650 650. Email twrburundi@gmail.com. YouTube, Facebook na Twitter TWR Burundi.